Pengine umewahi kusikia juu ya majambazi wengi sana katika uso wa dunia hii. Inakuwaje mhalifu huyu anatokea kuteka hisia za watu wengi na kuonekana ni shujaa wao mpaka kupewa jina la utani kijana mzuri Floyd ama Prettyboy Floyd? Inasemekana mwizi huyu wa mabenki aliyetamba miaka ya 1930 hivi na kuendelea, alipendwa sana na Wamarekani wengi. Sababu kubwa ni kwamba ule wakati alipovamia mabenki, nyaraka zote za wadaiwa katika mabenki akazichoma moto. Na kuna wakati alipovamia mabenki, basi hakuiba kitu chochote zaidi ya kuchoma nyaraka, kisha kaenda zake. Hivyo Wamarekani wengi wakatokea kumuona kama ni shujaa wao. Lakini upande wa pili wa serikali akageuka kuwa ni mtu anayetafutwa kwa udi na uvumba, apatikane na kupelekwa katika mikono ya FBI akiwa hai au amekufa. Floyd alizaliwa Bartow huko Georgia mwaka 1904 na baadaye familia yake ikahamia huko Oklahoma mwaka 1911. Akakulia huko akiwa na umri wa miaka 18, ndipo nafsi yake ikaanza kuchafuka, akili ikapata kutu. Akafanikiwa kuvamia katika shirika la posta likiwa ni tukio lake la kwanza kabisa. Akaiba kiasi cha dola 3.50 ambacho huenda kikawa ni sawa na shilingi 8,000 na kitu hivi kwa pesa ya Kitanzania leo. Yakafuatiwa na matukio mengi ya unyang'anyi na kutupwa jela mara kadhaa mpaka mwaka 1929 alipokamatwa tena mjini Kansas City kwa unyang'anyi, lakini katika hali ya kutatanisha akaachiwa siku iliyofuata licha ya kesi yake kuwa ni ngumu kidogo. Siku mbili tena baadaye akakamatwa tena ndani ya Korando na kufungwa miezi miwili gerezani. Wiki moja baada ya kutoka gerezani akakamatwa tena kwa kesi ya mauaji ya askari polisi ikiwa ni Machi 8 ya mwaka 1930. Akahukumiwa miaka 25 gerezani kabla hajatoka tena kwa msamaha mwaka 1933, ikiwa ni miaka mitatu tu. Baada ya kutoka hapa, basi ndo akawa mtu hatari zaidi kutafutwa ndani ya nchi ya Marekani, mhalifu namba moja. Akaua askari wengi sana. Kila alipovamia mabenki na kuchoma nyaraka, basi akaua askari wengi sana. Wakati huu alikuwa akishirikiana na rafiki yake kipenzi kabisa, Bwana Adam Richard. FBI wakajiapiza ama zake ama zao. Shirika la kijasusi la Marekani FBI likamtangaza kuwa adui namba moja wa nchi ya Marekani mpaka mapema 1934 alipofanikiwa kuwekwa katika mtego akiwa anatoka kula chakula kwa rafiki yake Charles Joy. Alipoingia tu ndani ya gari lake akahisi ni kama alikuwa amezungukwa na askari. Akatoka akiwa ameshika bastola yake, lakini kabla hajafanya lolote akashambuliwa kwa kupigwa risasi. Ukawa ni ushindi mkubwa mno kwa FBI kukipata kichwa cha mtu huyu. Maiti yake ikatembezwa mji mzima wa Ohio watu wamuone. Lakini cha kushangaza, wananchi walikuwa wakilia sana barabarani karibu kila maeneo ambayo maiti ya mtu huyu ilikuwa ikitembezwa, na kisha akasafirishwa mpaka nyumbani kwao Oklahoma. Inasemekana mazishi yake yalihudhuriwa na zaidi ya watu kati ya 20,000 na 40,000 na kubaki kuwa katika historia mazishi yaliyohudhuriwa na watu wengi zaidi katika historia ya mji wa Oklahoma. Licha ya kuwa alikuwa ni mhalifu, lakini kifo chake kiliacha simanzi kubwa sana kwa wananchi wa Marekani. Kuna filamu nyingi zaidi ya 5 zinazojaribu kusimulia maisha ya jambazi huyu au kijana huyu mzuri Floyd kama walivyopenda kumuita.